Hiyo damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila kizuizi asubuhi ya leo. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kuondoa chochote kile cha adui alicho wakati tumelala. Asubuhi ya leo tunajitakasa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, ipite katika nafsi, ipite katika mioyo yetu, ipite katika miili yetu, ituoshe, itutakase. Damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu Kristo ipite, ipite ndani yako asubuhi ya leo. Safisha fahamu zako, safisha mawazo yako asubuhi ya leo, jitakase na hiyo damu ya Yesu Kristo ipite ndani yako, iondoe chochote, kwazo lolote liondoe ambalo litakunyima kupata neema na kibali kutoka kwa Bwana. Jisafishe kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia kwenye anga la mahali hapa, damu ya Yesu Kristo ipite, damu ya Yesu Kristo ipite, ituoshe, itutakase, ituoshe, itutakase asubuhi ya leo, utuondolee kila aina uchafu, kila aina ya vikwazo asubuhi ya leo tunavisafisha kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mipaka yote ya kanisa. Chochote cha adui hakina nafasi kwa watumishi wote. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo ikawatetee na kuwapigania asubuhi ya leo. Hiyo damu ya Yesu Kristo ipite, pita ndani yetu. Damu ya Yesu Kristo nairuhusu ipite majumbani mwetu. Damu ya Yesu ipite, ipite masokoni, ipite madukani, ikaondoe kila aina ya kikwazo. Baba, tunakushukuru, asante kwa rehema zako, asante kwa hiyo damu yako hiyo asubuhi ya leo, tukisema ni asante kwa sababu Bwana umetuwezesha tena, umetufanikisha tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalitukuza na kulibariki jina lako mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, sema amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya! Shangilie Bwana wa mabwana, shangilie Alfa na Omega. Hata sasa umetusaidia, mkono wako umetushikilia. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama Mungu mwenye nguvu,
wewe. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Shangilie Bwana mahali ulipo, tukae kwenye uwepo wake sasa. Haleluya! Mungu tuliye naye ana nguvu sana, hata sasa ni yeye ametusaidia kwa wiki zima lililopita na hili nimekuwa nikielezea jinsi ambavyo shetani anawatega watu kwa mitego. Kumbuka, shetani anatumia hila, hana nguvu kwa mtu aliyeokoka. Nakwambia shetani hana nguvu kwa mtu aliyeokoka. Nguvu za shetani ziko kwenye hila. Mambo ya kusema nimepiga faya alafu visasi vinarudi ni sababu ya uzembe wako. Mi nakwambia ukipiga faya wanakuogopa. Hata ukipita wanasema yule aliyeupindua ulimwengu amekuja mpaka huku. Haleluya! Yesu alipowatuma wawili wawili hawakusema aise, kule kuna mapepo Bwana. Nakwambia tumerudi hoi. Walisema oh, haleluya, hata mapepo wanachanganyikiwa. Haleluya! Walirudisha ripoti. Yesu akasema yes, nimemwona shetani ameanguka chini kama umeme. Bwana asifiwe.
Kanisa ni jeshi la kuogopwa sana hapa duniani. Mambo ya kusema nimemsalimia ndio maana mkono wangu umekula shoti, ni mchawi. Acha uzembe. Ukimsalimia mchawi anatakiwa kutwa nzima aseme nimepigwa shoti na mtu aliyeokoka. Haleluya, haleluya. Sisi ndio tunatakiwa tutishe. Bwana asifiwe. Ukipita mahali wanachanganyikiwa, kuna mtu kapita hapa aliyeokoka. Yesu alikuwa akipita mtaani, tuna nini na wewe mwana wa Daudi? Mbona majira yetu bado? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Taka kanisa lirudi mahali pake. Shetani anatumia hila, anatumia ujanja, na ndio maana tangu nilipoanza nimekuwa nakufundisha mitego ambayo shetani huwa anaitumia. Ndio maana unaona kila siku nanyongwa, kila siku majini mahaba yanarudi. Kuna mitego ameitega. Sasa tutakwenda kuifyatua hiyo mitego. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikwambia mtego wa kwanza, vitu vinavyompa shetani mamlaka kwenye maisha yako. Shetani hana mamlaka na nguvu zozote kwa mtu aliyeokoka. Sasa vitu vinavyompa mamlaka shetani nilianza kuvitaja, nikasema cha kwanza, kushiriki mila na desturi, mambo ya tohara, mambo ya unyago, mambo ya matambiko. Kuna mila na desturi tunazifuata, tunasema tuwaenzi wazee wahenga. Hivyo ndivyo vinasababisha watu wanakuwa goigoi, adui anawavuruga sana. Kati mwingine kuna vitu mbalimbali vinafanyika wakati wa misiba, wakati wa sherehe za harusi. Kila unachokifanya lazima uwe makini, hapa nini kinafanyika. Kuna watu wameingia kwenye mitego ya adui, mpaka leo shetani ana uhalali wa kukaa kwao. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 5:25, patana na mshtaki wako upesi. Ukijua umelikoroga mahali, rudi upesi kwa Mungu. Patana na mshtaki wako upesi kabla hajakupeleka. Anasema mkiwa pamoja njiani. Mkiwa pamoja njiani, saa ngapi uko njiani na mshtaki wako? Hayo yanayokujia kwenye ndoto mko nayo sambamba. Unakuta mara limekupeleka kijijini, mara linakurudia rudia. Nakwambia huyo ni mshtaki. Anakwambia sasa bado uko kwenye anga zangu, bado uko kwenye mitaa yangu. Patana naye kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Mgeukie, mwambie sawa, wewe una uhalali kuja kwenye maisha yangu, lakini ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Ukikuta limerudia tena, ujue liko agano jingine. La jana lilikwisha, lakini limekuja lingine. Sio mbona hii hali ninaomba inanirudia rudia. Wewe hujui maagano mangapi ambayo waliweka. Kila fursa walipoipata waliweka agano. Kila fursa shetani akiipata anaweka agano. Kila dhambi uliyoifanya inampa uhalali shetani kukumiliki. Kwa hiyo usichoke kuitumia damu ya Yesu. Nani kakwambia imeisha? Bado inamiminika. Bwana asifiwe. Tumia damu ya Yesu kila wakati unapoona shetani amepata uhalali kwenye maisha yako. Badala ya kulalamika tu, nimeomba nimeomba, wapi? Ombeni wala msikate tamaa. Hata sasa hamjaomba ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Eti nimeomba mtumishi mpaka nimechoka. Nani amekwambia kuna kuchoka hapa? Tutaomba, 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 tutaomba. Hakuna mwisho wa kuomba. Bwana asifiwe. Mtego mwingine ambao shetani anautumia sana ni kurithi mikoba, vitu vya kurithi. Kuna vitu tumevipokea kwa kurithi katika maisha tulionayo. Unapogundua kuna kitabia kinakufuatilia ni cha kwenye ukoo wenu, ndio wakati wa kuitumia damu ya Yesu kushughulikia hicho kijambo. Tumepewa damu ya Yesu kwa ajili ya kuifanyia kazi.
Umepewa sabuni ufue nguo, sio umerundika manguo na sabuni umeweka hapo pembeni, unafikiri automatic manguo yatajisafisha yenyewe. Lazima uingie kwenye kufua. Haleluya, haleluya. Tunapokuja kuokoka tumeingia kwenye nuru, tuna uwezo wa kujikagua. Biblia ni kioo kinachotuonyesha tukoje, tunatakiwa tuweje, Mungu anapenda vitu gani. Hatujaja tu hapa kanisani kwa ajili ya kupokea baraka za Mungu tu. Kwanza tu ukishaokoka tayari baraka ni za kwako. Bwana asifiwe. Wewe ni mbarikiwa. Umeshaingia kwenye familia ya Mungu, utajiri upo kibao kibao. Wewe ni mtoto, Mungu ndio anawaza nimfanyeje huyu mwanangu, nimpe nini? Haujaja kulilia baraka. Unachotakiwa ndani ya kanisa ni kuhakikisha unaishi maisha matakatifu, unaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Kitu kingine ni huduma za kipepo, kupokea huduma za kipepo. Wengine walienda kuaguliwa na waganga, wengine walipata pesa za kifrimason, wengine walikwenda kupata misaada kutoka kwa watu ambao wanatumia nguvu za giza. Tukaona hiyo nayo ni mitego ambayo ukishapata huko hizo chale chale, hizo vitu vya namna hiyo, wengi wameingia kwenye madeni mabaya kwa sababu walipokea pesa chafu. Ndio maana msikilize sana Roho Mtakatifu unapotaka kupata msaada. Usiende kwa stress au kwa sababu ya panic kwamba sasa nifanyeje, niende popote pale. Hakuna. Na wewe uwe na msimamo. Mungu atakufunulia kwamba huko unakoenda kupata msaada siko. Mitego mingine ya shetani ni kushiriki uchawi, madawa, mitishamba ya waganga wa kienyeji, vitu vya namna hiyo vimesababisha watu wakaingia kwenye mitego ambayo tuliiangalia jana, madawa hirizi. Tuliposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 11, nikakutana na mama mmoja akaniambia, mtumishi, yani hiyo hiyo Kumbukumbu 18:10 inanihusu kabisa. Kama kupitishwa sijui kwenye moto nilishapitishwa, sijui kufanywa nini kufanywa nini, yani akaelezea matakataka yote. Akaja amechoka kabisa. Sasa mimi sijui ndio nifanyaje. Hapana, ulipita huko ukiwa katika ujinga, sasa umeokoka. Vinavyokuja vinakuja, kumbukumbu zinakuja, unakumbuka yale uliyoyafanya. Ndio wakati wa kutumia damu ya Yesu. Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Kwa rehema zake hatuangamii. Ni huruma za Mungu. Mungu ana tabia mbili ambazo unatakiwa kuwa nazo makini. Kwanza, anashika maagano. Kutoka kizazi cha nne, watu waliofanya maagano Mungu anayashikilia, anayafuatilia. Kuna vipigo unapigwa, kuna agano lilifanyika huko. Alafu tabia nyingine ya Mungu ni mwenye rehema. Rehema zake ni maelfu, maelfu na maelfu. Sasa kwa wale wanaompenda, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe ukiokoka, ng'ang'ana kumpenda sana Mungu, rehema zake zinazidi kwako. Endelea, kadiri unavyompenda Mungu ndio huruma zake zinaongezeka kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo tutaona mtego mwingine ambao shetani anautumia, na nyakati tulizo nazo kuna mitego mingi sana. Watu wengi hawaishi maisha yale ya Ukristo ya kweli kwa sababu walishapita kwenye mitego mingi sana. Na mtego manake unakunasa. Yaani kuna kakitu kako ndani yako ambako kanasababisha uwe dhaifu, shetani akuweze kila mara. Nilikuwa siku moja, kuna nyumba nilikuwa nimepangisha mahali, akaja mchungaji mmoja ananiambia, yani hivi humu uonage wachawi? Wachawi huwa hawajagi hapa kwako kupita pita.
Nikajaribu kuvuta kumbukumbu kwamba nimehisihisi hata wachawi, ingawa majirani kote huko wanasimulia sana, huu mtaa mbaya sana, yani ili eneo acha tu, yani tunateseka, tunahangaika. Nikamuuliza mke wangu, hivi kuna siku umeona mchawi huko? Wala hatukumbuki, wala hatujaona hata dalili kwamba kuna mchawi kwenye eneo la nyumba hii. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini unakuta mtu kila siku wanakutembelea, ina maana wanakamlango kao. Ukikuta wanakupigia pigia patrol, mara amekuja hivi, mara kuna kitu kinawaita. Lakini ukikaa sawa sawa, wakipita wenyewe wanapisha njia, sema I say, tahadhari, usikatize eneo fulani, kuna moto wa hatari. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Natamani uwe hivyo, na ni damu ya Yesu kazi yake kutakasa. Kwa nini? Kwa nini kuna vitu vinakuja kuja? Kwa nini vitu hivi? Yaani kasirika na hayo mazingira yako, mwambie mimi ni mwana wa Mungu, huu ujinga sitaki kuona unaendelea mahali hapa. Bwana asifiwe. Sasa kushiriki maeneo ya kichawi. Kuna watu wameshiriki maeneo ambayo kuna uchawi unaendelea, au ushirikina. Mshirikina ni yule ambaye anashiriki mambo ya kichawi. Siku hizi kwenye mitandao kuna kitu inaitwa satani, kanisa la shetani, Satanic Church. Kuna watu wameingia mpaka kule. Kuna binti moja akaniambia niliingia kwenye website ya Satanic Church, wakaniambia toboa kidole, unganisha damu kwenye kompyuta. Akaunganisha damu pale, akaanza akasema hakikutokea chochote saa hiyo. Lakini baada ya muda fulani alishangaa kuna vitu vinaanza kuendelea kwenye maisha yake havielewi elewi. Nilipokuwa namuombea, wakaja wakasema alijileta mwenyewe, tukafanya agano na damu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika umejiconnect mwenyewe. Kwenye mitandao sasa hivi kuna uchawi wa hatari sana uko kule. Sasa mtu accept, click, yes, yes. Sasa hata Kiingereza chenye unajikuta umejiunga na vitu ambavyo hata baadaye vinaanza kukutokea usiku. Ni nini? Ni kile ulikuwa unakifuatilia. Tuwe makini sana katika nyakati tulizo nazo. Kitu kingine ni ibada za wafu. Kuna wengi wanashiriki ibada za wafu, na zipo dini zinafundisha kabisa kwamba tumtolee sadaka aliyekufa ili asipate machungu makali. Nakwambia wanataka kula hela zako tu wao. Mtu akifa biashara imeisha, kifuatacho ni kibano. Hukumu inategemea uliishije hapa duniani. Watakatifu tuko hapa duniani, hao ndio wanaopendwa na Mungu. Hakuna kumtakasa mtu baada ya kifo. Kwa hiyo wengi wameshiriki hizo ibada za wafu. Uliposhiriki ibada za wafu ulijiconnect na nguvu za giza. Kwa hiyo unakuta kuna wakati vitu vinakurudia rudia, kuna namna ulijiunganisha nao. Hiyo ndio mitego ambayo shetani anaifanya. Kuna kutafakari kipepo. Kuna watu hawa wa yoga au wengine mambo ya karate. Unakuta mtu ana uwezo akatulia hapa akameditate, anatafakari mpaka anaondoka kabisa, anaenda China, anapiga patrol, anarudi kwa kumeditate, kutafakari. Mimi nakwambia huo ni ushirikina mwingine. Ukijiunganisha na mambo ya namna hiyo, kama uliwahi fanya fanya vitu vingine ni mazingaombwe, sijui mpaka siku hizi yanafanyika shuleni. Unakuta wanakuja wanafunzi sijui abracadabra, sijui manshiki tamanini, wanachoma kisu hapa kinatokea huko. Ukishiriki tu vitu vya namna hiyo, tayari unakuta kuna pepo amekaa ndani yako, amepata uhalali. Kuna michezo ambayo inafanyika, michezo sasa hivi imeletwa kiteknolojia zaidi. Wengine wanaita sijui kubeti, bahati nasibu, ubashiri wa aina mbalimbali. Wengi wameshiriki, matokeo yao mitego hiyo imesababisha kuna pepo limeingia. Sasa hivyo vinaweza vikakuletea masumbufu sana.
Sasa kadiri unavyoomba, Mungu ataanza kukuletea picha. Ataanza kukuletea picha kwamba hiki ndicho kinampa uhalali shetani kuendelea kukumiliki. Kwa hiyo kuna maneno mengine watu walitamkiwa, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Ndio maana maombi ya kuigiliza igiliza, uwe makini sana, ni roho gani iko nyuma ya hayo maombi. Waliokwenda kwa waganga wa kienyeji, kuna vitu wanaambiwa sema, sema, unarudia, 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 unaimbishwa imbishwa. Vitu vya namna hiyo vinaweza vikakuunganisha kwenye maagano fulani ya hatari. Na kwa nyakati tulizo nazo tunaona tunapinga sana haya mambo. Maji ya upako, sijui mafuta ya upako. Nilikuwa namuombea dada mmoja, alikuwa amepewa mafuta ya upako kutoka huko wanakochukuaga. Sasa alipoyachukua tu yale mafuta ya upako, akasema, mtumishi, mbona tangu nikiyatumia ndio nasikia hofu zinaongezeka. Yaani roho ya hofu imemjaa. Badala ya kuwa na ujasiri, hofu imeongezeka. Nilipokuwa muombea huyo mtu, akasema kabisa, sisi haya mafuta ya upako tunayatumia kumfanya mtu atuabudu sisi. Kwa hiyo unakuta madhabahu hiyo ndio inaabudiwa. Ndio maana unakuta mtu anasema sasa, kama sio fulani, kama sio madhabahu fulani, nani kama sio Yesu? Sio madhabahu, sio kwamba ndio inamfungua mtu. Yesu ndio anamfungua mtu. Watu wamewatukuza watu badala ya kumtukuza Yesu kwa sababu ya hivi vitendo vya imani. Mtu anasema kama sio fulani, kama sio fulani. Acheni huo ujinga, mtawatukuza wanadamu, mtatukuza vitu, mtatukuza haya majengo yanapita. Mimi nikwambie, hizi ni mbao tu na tiles, lakini yuko Yesu ambaye ndiye wa kutukuzwa, ambaye ndiye anaweza kukufungua, ambaye ndiye atakutoa kwenye hayo mateso. Tupo kwenye nyakati ambazo kuna vitu ambavyo watu wametukuza. Kuna mwingine kavaa kibangili hapo, yani utafikiri ndio alikichukua Nigeria, basi yani hapo humtishi. Wengine walikuwa wanabeba vimaji huko Nigeria. Sasa mtu wao amekufa sijui sasa na upako umekwisha. Yupo Yesu aliyekufa akafufuka. Wanadamu wote wanakwenda, hata wao wanatumishi wenye upako kiasi gani, nakwambia iko siku wanaondoka. Tumwabudu Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa vitu kama hivyo vinaweza vikakusababisha nguvu zako zipungue. Kuna wengine walipelekwa, nakumbuka mwaka 2019 kuna mtu alituchukia hapa akachukua majina yetu akayapeleka kwenye makaburi ya hapo Kaloleni. Sasa mlinzi wa makaburi pale akasema, kwa kweli nimevumilia ili limenishinda. Nakumbuka nilikuwa natoka lunch yao hapa, nikakutana naye hapa, akasema hili limenishinda, nimeona kabisa hii ndio Radio Shalom. Nikamwambia ndio. Akasema twende, twende, kuna jambo la kutisha linakwenda kutokea hapa. Wapi? Makaburini. Tukaenda makaburini. Kufika hapo kwenye makaburi tukakuta kaburi la mtoto mdogo, kuna chungu, alafu mayai yamepasuliwa kwa pembeni, alafu kuna orodha ya majina yameandikwa fulani fulani. Nakwambia kulikuwa na orodha ndefu. Yameandikwa hapo, amepikiwa na mayai vinza pale, kuna kichungu. Sasa mbwa katika pita pita zao wakakifukua, kilikuwa kimeshafukiwa kaburini. Niliangalia yale majina, mimi nakwambia wengine wangechanganyikiwa kabisa. Tulianza kucheka. Kumbuka tulikuwa na paroko pale, tukaanza kucheka, tukasema yani ukiangalia ile orodha wachungaji pale tumeandikwa pale. Sasa na watangazaji wa radio, nakumbuka mtangazaji mmoja, mtumishi, hebu kwa kweli hii ni jambo. Nikamwambia hamna shida. Nikachukua yale majina nikakaa nayo pale ofisini. Umeshayaombea, umechukua hatua yote. Nikamwambia wala usibabaike. Kuna vingine vinaweza vikatokea, majina yanapelekwa mahali na yanashughulikiwa kisawasawa. Unakuta kuna athari zinakupata, kumbe jina lako lilishawekwa makaburini.
Mimi nakwambia ndio kwanza lile jina lilipotoka kule makaburini nikapaa kwenda Marekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia wapeleke jina lako kokote kule. Usikie sijui nimeona kuna mahali tumekuta jina lako limefukiwa mahali. Wewe cheka, relax. Uliye naye ni mkuu kuliko hao. Bwana asifiwe. Taarifa jana kakuta mama mmoja akasema tulipigiwa simu na kijana wetu yuko Sumbawanga. Akasema kwa kweli nimezunguka sana, nimetafuta maisha, nimeona nimekwama kabisa. Nikaenda kwa mganga akaniambia kuna uwezekano wa kupata utajiri. Sasa akanipaka kitu fulani usoni. Baada ya kunipaka kile kitu usoni, wakaja watu kama watatu. Alikuwepo baba mzazi na fulani na fulani. Sasa baada ya hapo mganga akaniambia chochote chaweza kutokea, na kikitokea basi wewe utakuwa tajiri mkubwa sana. Ni kwa muda mfupi tu, lakini utatisha kwa utajiri. Sasa akawapigia simu akasema, jamani, kuna sura hizi zimetokea, kwa hiyo huko jiandaeni tu, chochote chaweza kutokea, lakini mimi hata angalau kwa miaka hata kama 5 tu niwe angalau tajiri, huu maskini umenichosha. Hapo akakata simu yake. Nakwambia waliha kuna majina yameonekana, na hali ya baba sasa hivi imeanza kuwa tete, sijui tunampigia simu hata namba yake haipatikani. Mimi nikwambia ukipata taarifa kama hizo relax, maadamu uko ndani ya Yesu. Kuna watu wanatafuta mali kwa njia namna tofauti tofauti. Wengine unakuta ukoo mzima mnaishi kimaskini sana, kumbe kuna jamaa mmoja limekamata nyota zenu zote. Kuna mitego ya adui imeshikilia maisha ya watu, ndio maana hawezi kutoka. Na Mungu anafunua haya kwa namna mbalimbali. Unaweza ukawa unaota ndoto, kila unapotaka kufanya jambo mtu fulani yuko pamoja na wewe, yaani unakuta amekaa karibu tu na wewe. Mungu anafunua sana haya kupitia ndoto. Kupitia ndoto Mungu anavifunua sana hivi vitu. Sasa kuna mambo unakuta yanakuja kuja. Hebu simama kwa miguu yako. Tunakwenda kuifyatua mitego yoyote ya shetani ambayo tulinasa kwa namna moja ama nyingine. Sijui wengine wameenda kwa manabii feki, wamehudhuria zile ibada, alipokukamata tu kichwa alichukua uwezo wako, kumbukumbu za kusoma neno la Mungu. Wengine wakasema leo ni ibada ya mwaka mpya, kila mtu atazima mshumaa. Ndugu, ile kupuliza tu, kumbe mwenzako ana nguvu nyingine nyuma. Ulipopuliza tu ule mshumaa, nyota yako ilipotea. Wengi wameenda kukanyaga maji, wakasema ukipita mikosi yako inaondoka, kumbe mikosi yako ndio ilipoanzia. Sasa hiyo mitego tunakwenda kuitegua sasa. Twende mbele za Bwana. Kwanza omba rehema kwa Mungu kwamba Baba ni rehemu, niliingia kwenye mitego ya adui, ninaomba rehema zako Bwana, unirehemu. Na umekuwa ukinifunulia siku zote, sikukuelewa. Leo fungua macho yangu nione mitego ambayo adui alinitega kwayo. Mungu, fungua macho yangu nione hiyo mitego. Limondorobosa kapatana masata liko poko sakatana mandoroto lepetenikata. Adui anakushtaki kwamba ulimfuata mwenyewe. Adui anakushtaki kwamba zile picha, zile movie ulizokuwa ukiziangalia ndio zimekukamata. Wengine waliangalia picha chafu kwenye mitandao, wengine walifuatilia tu movie za kichawi, wengine walifuatilia mahoro movie yamekamata maisha yao. Wanakuta kuna vitu vinawatokea ulivifuata mwenyewe. Patana na huyo mshtaki wako kwa kutumia damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, damu ipite lipokosa kama kondereta tenemekita tatana mazende lopokose kitana mandorobosa lepete nikodobota rimondorobosa katanaza yema katata. Elia akamuuliza yule mfalme akasema, je, hakuna Mungu katika Israeli mpaka ukaenda kuuliza kwa wapiga ramli, mpaka ukaenda kuuliza kwa manabii feki? Je, hakuna Mungu Katika Israeli. Nasema Mungu yuko kwenye maisha yako. Nenda mbele za Bwana, fyatua hiyo mitego, kila mtego ulionitega, kila mtego ulionitega, kila maneno niliyoyarudia yamekamata nafsi yangu. Leo najitoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nafsi iliyokamatwa, hiyo nafsi iliyokamatwa na nabii feki, hiyo nafsi iliyokamatwa na mganga, hiyo nafsi iliyo Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite popote ambapo shetani ana uhalali napo. Ratatatatatatatata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Loko poko saka lopoko tata. Walioenda kwenye ibada za wafu, chakula ulichokula kinakutesa mpaka leo. Moto upite kwenye hilo tumbo, nguvu za Mungu zipite. Kila mitego ya shetani, kila mitego iliyokutega, fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego iliyotegwa wakati wa harusi, mitego uliotegwa wakati wa msiba, mitego iliyotegwa wakati upo katika hali ngumu, ukachukua hizo pesa ukaingia mikataba ya kishetani. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, inanena mema, inanena mema. Walitamka laana, wakapeleka jina lako makaburini, mpaka leo unapita kwenye mateso. Wakapasua mayai vinza, wakafanya ishara zao. Iko damu, iko damu, iko damu. Damu ipite, damu ipite, damu ipite. Safisha hiyo harufu mbaya, safisha hiyo harufu mbaya. Unajiona uko chooni kila wakati. Nguvu za Mungu zikutoe huko, nguvu za Mungu zikutoe huko, nguvu za Mungu zikutoe huko. Iko damu, iko damu, iko damu, iko damu. Lakapasata. Kila mtego, kila mtego, kila mtego, fyatuka, fyatuka, fyatuka. Naona malaika wanaondoa mitego, wanaondoa hiyo mitego. Lapakasakata. Pesa chafu ulizozipokea zimekuandamisha kwenye madeni, yanafutwa. Yesu alikufa kwa ajili ya deni zetu. Nasema damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Kila eneo linalompa uhalali shetani kuendelea kukumiliki, lipokota lapakasakata lepete. Wengine wanasema nitaombea yote lakini sio ndoa, nitaombea yote yatafanikiwa lakini sio uchumi. Nasema hapo kuna mtego, kuna mtego. Nasema lenga hapo hapo, lenga hapo hapo. Nasema nakaposa kila mtego wa kipepo, kila mtego wa shetani, hiyo chale uliochanja kifuani, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Nafuta hizo chale kwa damu ya Yesu, lakamakata. Nafuta kwa damu ya Yesu, likamakata lete. Wengine walitegwa wakati wako kwenye hali ya uchungu, wakatamka maneno magumu. Leo iko damu, iko damu inanena mema, inanena mema. Akiwa katika huzuni akasema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Ulipoenda kwa mtego, kama ndege anavyotegwa na ulimbo, kama ndege anavyotegwa, lakini leo unachomoka, mtego umefyatuka, mtego umefyatuka. Tegua, tegua, tegua hiyo mitego, tegua, tegua, tegua hiyo mitego, tegua, tegua, tegua. Alikuwa ni rafiki yako, tegua, tegua, tegua. Alikuwa azima hela, tegua, tegua, tegua. Kila mtego, kila utego, fyatuka. Hayo mapepo yanaondoka, hayo mapepo yanaondoka, hayana uhalali sasa, hayana uhalali sasa. Washa moto, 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 washa moto. Hayatatulia.
Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Wanateketea, wanateketea, wanateketea. Washa moto, washa moto, washa moto. Kila eneo, kila eneo walipokutega, walipokutega. Rabasa, macho yatiwe nuru uone hiyo mitego, macho yatiwe nuru uone hiyo mitego. Atatatatata, atatatatata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Malaika wanaijua mitego, wanaijua mitego. Lapakasakata, vilikuwa vinakuwa pamoja, ndio maana umeteseka. Vilikuwa vinakuwa pamoja. Ruhusu malaika wapite eneo hilo, ruhusu malaika wapite kwenye biashara, ruhusu malaika wapite kwenye hiyo kazi yako. Nasema malaika wanajua kufyatua mitego. Lakapakata lakamokosa zapatata tatatatata, hizo ajali walizokutegea, nasema malaika yuko mbele yako. Lakamakasete oto te te debeki korobosa. Jua kuwatumia malaika, jua kuwatumia malaika, jua kuwatumia malaika. Lapasa lokopo ingana atanamasika donomosia lapakasakata. Yeah, walio upande wetu ni wengi, walio upande wetu ni wengi. Wanapigwa, wanapigwa mapepo wabaya, wachawi, wakuu wa giza, atanamasaka lepeta lamazito, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana, shangilie Alfa na Omega, shangilie Mungu wa miungu. Ametukuka sana, ametukuka sana, ametukuka sana. Ondorobosa katana lomondorobosa katatei izimondorobosa pokonama. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna kama wewe. Lobokotanikata, hata sasa umetusaidia, ni mkono wako umeinuliwa, hata sasa umetusaidia. Kuna vitu vimefyatuka, kuna vitu vimeachilia. Roho mokopoko sakatanika labadana. Inua tu mikono yako. Mungu mwenye nguvu, haleluya, haleluya. Inua tu mikono yako. Rimo kopoko saka. Tuna Mungu mwenye nguvu. Sisi sio watu wa kunyanyaswa, sisi sio watu wa kuonewa, sisi sio watu wa kukandamizwa. Oh,
Hakuna
ribo sandala.
Mungu kama wewe.
Tukuze tu Mungu.
Oh, Mungu mwenye nguvu,
Onorobosa, Baba wa milele,
Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Norobosa kaba nerewatitu norobosa.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Baba wa milele, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, Mungu mwenye nguvu zote, Baba wa milele, Oh, yeah.
Baba wa
Oh, hakuna Mungu Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Oh,
Hakuna Mungu.
yeah. Oh.
Baba Mungu mwaminifu, asante kwa nguvu zako hizi ambazo tumeziona mahali hapa. Naamini Bwana utaendelea kuwafunulia watoto wako mitego ya adui inayosababisha waendelee kuonewa na adui. Wengi wametegwa kwa hila, wengi wanapita kwenye hali ngumu kwa sababu ya mitego. Kila mmoja umpe macho Bwana, aone hila. Umesema hatutashindwa kuzijua hila, hatutashindwa kuzijua fikra za shetani. Hiyo ni neema tuliyopewa. Anasema shetani asije akatushinda. Nakwambia tumewekwa sisi ni washindi na zaidi ya washindi, ni washindi na zaidi ya washindi. Baba, tuwezeshe kushinda kila mitego. Funua macho ya watoto wako Bwana. Wengine wamesema kwa nini Mungu naishi maisha haya? Kumbe ni mtego tu. Oh Baba, fungua macho watoke kwenye huo mtego. Wengine tayari wamenaswa, lakini una nguvu za kutunasua. Wengine tayari wamewekwa gerezani, nasema una nguvu za kututoa gerezani, maana msamaha wa rais umeshatolewa. Msamaha pale msalabani ulisema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Uliingia kwenye hilo gereza ulikuwa hujui, uliingia kwenye huo ugonjwa ulikuwa hujui, lakini msamaha, oh, rehema bure na neema, msamaha tumepewa.
Hema bure na
Oh Baba, ripo kosakatata
neema samahana
norobo,
loni pewa
unatoka kwenye kila tatizo.
ndipo alipo nifungua
Uliingia, alikufa kwa ajili yako ili utoke kwenye
kwa
ribondorobo.
Kalvari.
Haleluya.
Hey! Rema bure na neema samanalo samanalo nilipe ndipo alipo alipo nifu kwa Kalvari, kwa Kalvari.
Mungu abariki, Mungu abariki sadaka zako unazoenda kumtolea. Mungu akubariki unapotoka mahali hapa. Mungu abariki kila unapokwenda. Mungu abariki na macho yako yakaone mitego yote ambayo adui ameiandaa, ili ukaonyeshe uweza na mamlaka ya Mungu wako popote utakapokwenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana.
Kalvari. Rema bure na neema samana lonili beba ndipo aliponifu Jeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana, na sisi watoto.